Wa Gift Online TV. Ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana katika kijiwe chetu pendwa cha chai na maisha. Maisha ni haya ambayo unayaishi wewe kila siku kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine. Na siku hii ya leo tuko na mada mezani ambayo inakuhusu wewe mtazamaji wa Gift Online TV. Unaweza kutuma komenti yako, ujumbe wako, kushiriki chochote ambacho unakiona ama kina mtazamo sawa na hiki ambacho tunakizungumza. Tunazungumza, je, ni sawa rafiki yako kukutongozea mpenzi? Wewe kijana sasa, wewe kaka au wewe dada, ni sawa rafiki yako kukutongozea mpenzi? Tukirudi kwako Tobias.
Naam.
Tunazungumza mada hiyo kwenye kijiwe chetu hiki cha chai na maisha. Je, ni sawa rafiki yako kukutongozea mpenzi?
Hilo swala ni la kufikiria sana kwa sababu mi naona ni sio sawa.
Okay. Sio sawa.
Sijajua kwa upande wako kwanza.
Okay, kwa upande wangu huwezi kunitongozea mpenzi.
Tuanze kwako kwanza. Huwezi.
Ya, siwezi. Kwa sababu kwanza actually mwanaume ndo anatongoza na sio mwanamke.
Mm, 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 mm.
Lakini wapo ambao wanaweza wanawake, imetokea mimi nimekupenda wewe Toby.
Ndio.
Lakini kuna viashiria pia hata wewe unaonyesha unanipenda, ila huwezi kuzungumza.
Mm, mm,
Mimi naweza nikakufuata nikwambie tuwe marafiki. Katika ule rafiki tunavyoendelea kuna namna tu itakuwa ya tofauti.
mm,
Lakini wewe mwanaume ndo 100% unatongoza mwanamke.
mm. Mi naona ni sawa rafiki yako akikutongozea mpenzi. Wewe umesema sio sawa.
Okay, kwako ni sawa.
Wewe si umesema sio sawa?
Yeah, mimi sio sawa.
Mi naona ni sawa kwa sababu unaweza ukamfuata bwana ukamwambia si ndugu yangu hebu mcheki basi mtu fulani hivi ili nimuamini kwamba anaweza akakubali au akakataa. Sasa kwenye kukubali kuna mawili.
Sawa.
Akikubali, akimtongoza akikubali, ujue kwamba hiyo ni hatari sana.
Okay. Yeah. Okay. Kwa hiyo unafanya kama kupima au unafanyaje?
Kwamba huyu mtu bana unaachana naye.
Na vipi akikubali kwamba amekubali, kakutongozea yule demu akakubali, vipi utampokea ama utafanyaje?
Lakini kwa akakubali, mtu ndo amenipa hiyo kazi.
Yeah.
Akinipa kazi nitampeleka.
Wewe umempa mtu kazi. Let's say umempa Gift kazi.
Mm, mm, mm,
Gift, kuna Mary yule pale. Nataka unisaidie umtupie saundi.
mm, ndio.
Mimi nimchukue. Gift akafanya hiyo kazi, ikakubalika. Je, utamchukua yule demu ama ni michezo?
Cha kwanza cha kikubwa tuseme tu kwamba wanasemaga akijileta we chukua tu.
Okay. Kuisha. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kutuma comment ya kwako hapo kwamba useme ni sawa kukutongozea mpenzi ama sio sawa. Mimi upande wangu nasema sio sawa, lakini upande wa Toby yeye anasema ni sawa kusaidiwa kutupa nyavu. Samaki tu akijichanganya akiingia, yeye Toby anaye. Lakini kubwa kuliko kwa siku hii ya leo tuna mdhamini ambaye anaweza kutupa nguvu ya kujidai katika kipindi chetu hiki cha chai na maisha.
Mm, mm, maisha.
Sio mwingine ni taasisi ya Moyode, Moshi Organization for the Youth Development. Taasisi hii inahusika katika kuamsha vijana. Kijana wa aina gani? Awe mwanaume awe mwanamke, lakini ni kijana, basi taasisi hiyo inahusika katika kumwamsha kwa namna moja au nyingine.
Mm,
Aidha una lengo la biashara, Moyode wanaweza kukusaidia. Kuna mwingine anakuwa na malengo tu, mimi natamani niwe na biashara ya milioni 5, milioni 6, lakini hajui anafanyaje kupata ile fedha au anajua afanyaje ili kuendesha ile biashara.
yeah. Mm,
Lakini taasisi ya Moyode ndo taasisi ambayo inaweza kufanya hivyo, inaweza kukusaidia kuanzisha biashara na kuiendeleza.
ndio. Mm,
Lakini kama una lengo la biashara pia wakakukalisha chini wakakuendeleza, lakini pia wanatoa ushauri.
ndio.
Aidha kuna kitu kinakutatiza hujui ufanyeje, fika taasisi ya Moyode, wanakutolea ushauri, wanakuambia fanya 1 2 3, achana na njia hii, pita njia hii.
Mm, mm.
Taasisi hii inapatikana Kilimanjaro, mkoani Kilimanjaro, opposite na kanisa la Gideon Mlima Moria Ministry. Kama unatokea Moshi mjini, unashukia kituo cha mashine, unarudi nyuma kidogo, utaingia na barabara hiyo ambayo hapo barabarani kibao cha kukuelekeza ni bango linaonyesha ratiba za ibada. Pembeni ya hilo kanisa ndo taasisi ya Moyode ipo. Kwa hiyo ukitaka kufika hapo unaweza kupiga simu kupitia namba 0621797878. Lakini pia kuna namba zinapita hapo chini, utaona kuna namba mbili zinapita hapo chini, utaona uchukue ipi uweze kuwasiliana katika kukusaidia wewe kijana ambaye ni Mtanzania, kukuamsha kwa namna moja ama nyingine. Slogan yao kubwa ni nini?
tunaamsha vijana. Kwa hiyo Bwana Tobi, kama kuna namna unatatizika, unataka ufungue biashara yako, ya unafika katika taasisi hiyo.
Mm. Mm. Nitavuka hapo nikitoka tu kwenye kipindi. Mm.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online, bado tunaendelea na mada ambayo inazungumza kwamba ni sawa kutongozewa rafiki. Lakini Tobi umeniambia kwako wewe ni sawa.
Mm. Ndio, ni sawa, ni sawa kwa sababu ile huwa inajenga mahusiano ambayo ni mazuri. Kwa sababu mtu kweli kama anakupenda, huwezi ukaja ukatongozwa na rafiki yako alafu ukakubali.
Okay. Ndio. Okay.
Labda mimi ndugu yangu pale director
Okay.
nikamtongoza labda mke wake tuseme hivyo.
Okay.
Nimemtongoza akakubali.
Okay.
Uone yale yanakuwa ni mahusiano ambayo sio strong. Mwishoni ukija kujua inakuja kuwa kwamba haya yalikuwa sio mahusiano ambayo ni sahihi. Kwamba angetongozwa na watu wengine angeweza akakubali. Kama ni rafiki tu ameweza kukubali, basi wengine hata wakija 100, 200 atakubali.
Okay, sawa, lakini mimi naweza kusema sio sawa kukutongozea, lakini kama mimi mwanamke yani wewe Tobi umeshindwa kuja direct ukamtuma mtu, na 100% kichwani kwangu nitawaza hata huko ndani hakutakuwa na kitu.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa nini ushindwe kuni direct yani kuninyookea Bwana Esther ni 1 2 3?
Aya, hapo upande hapo hapo umezungumzia upande mbili.
Kwa nini unitumie mtu?
Kuna pande moja ya ile kumtuma mtu aende akamtongoze mtu, si ndio hivyo?
Ya hapa ndo hicho tunachokiongelea.
Lakini kuna ule upande mpo kwenye mahusiano alafu mtu anaenda pia kumtongoza.
Hapa tunaongelea yani kukutongozea ile before mwanzo.
Mwanzo.
Yani sio kwamba eti nipo kwenye ndoa au kwenye mahusiano, hapana.
Mm.
Sina mahusiano, huna mahusiano, lakini huninyookei wewe direct, unamtuma mtu.
Kuna watu wengine kidogo wasiwasi, kuna watu wengine waoga, yani akiwa yani kuna mtu kuna unajua ile mazoea mtu anaanza kujenga taratibu.
Sasa vipi kama utashindwa kunifata day one, huko ndani tutaishije?
Kuna ile mtu anakuwa yani anampenda mtu fulani lakini anashindwa kumwambia. Sijui umenielewa? Mtu anashindwa kumwambia ila akiongea na rafiki yake akaenda akamwambia, mwishoni wakianza kuzoeana yanakuwa ni mambo ya kawaida.
Vipi kama wewe ndo umenipenda, si ndio?
Kwa hiyo ni mm, mhm,
Wewe Tobi umenipenda, mimi Esther. Ukamtuma Juma aje anifate, aniambie bwana Tobi anakupenda 1 2 3.
mm.
Vipi kama mimi nikamuelewa yule jamaa?
Ukamuelewa yule. Sasa hapo ndo utamwambia, unamfuata tu unamwambia sio kweli, hajanielewa ila hajakuelewa ila anashangaa ametokea kunielewa mimi.
Sijakuelewa wewe.
Unamchana kweli.
Wewe huone kama ni madhara haya?
Haiwezi ikaleta madhara yoyote kwa sababu
Maana hivi unajua kuna ushawishi mkubwa wa maneno jinsi ya kutongoza.
ndio najua.
Sasa vipi kama mimi yani nikatokea tu from nowhere, sikuwahi kumwaza Juma wala sijawahi kuwaza kwamba nitadate na Juma.
Mhm.
Lakini atakavyokuja zile swaga zikanisababisha mimi kuingia, alafu wewe ndo ulikuwa na nia.
Mm. Wewe unaona kwamba swaga pia pengine ni upendo wa kweli.
Yeah, watu wengi
Kwamba mtu akiambiwa kwamba sikia, mtu akikwambia kwamba nikinywa maji na kuona kwenye glasi, hiyo ndo maneno ya ukweli hayo.
siwezi kujua una upendo wa kweli kwa siku ya kwanza. Kuna mtu umesikia, kuna mtu mimi ukiniambia hivyo, actually siku hiyo hiyo mahusiano mimi na yani hata urafiki utaisha.
Hayo ndo yanashawishi kwamba uamini mtu anakupenda. Mm. Mm. Mm.
Huwezi kuniambia ninaona kwenye maji kitu ambacho sicho. Lakini kuna mtu leo hii,
Si umesema ni swaga ambazo ni nzuri? Mimi hapo ndo nataka unielewe.
sikiliza sasa. Ngoja
Ni swaga ambazo ni nzuri, si ndio hivyo?
tunarudi hapo hapo kwako. Ngoja nikueleweshe.
Eh. Si swaga ambazo ni nzuri.
Ngoja, ni nzuri ndio, lakini tupo watu wawili tofauti.
Unataka kuthibitisha maneno, kumtongoza mtu kwa maneno mazuri ndo inathibitisha upendo wa kweli?
Kuna maneno Tobias ukiambiwa.
Mm.
Kuna watu aina mbili, ngoja kwanza nimalizie. Kuna watu aina mbili, si ndio?
Ehe. Moja twende. Ehe.
Kuna mimi ukiniambia si nakuona kwenye glass, naweza nikakutukana.
Mhm. Mm. Ehe.
Kuna mtu ukimwambia nakuona kwenye glass, yani anatamani hapo hapo muondoke.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wa aina mbili.
Mm.
Kuna mtu yani kuna mtu anauelewa, watu tunauelewa tofauti. Hata mimi ninachokielewa sasa hivi naweza nikaelewa hii ni nyeupe, lakini wewe unaelewa hii ni cream, si ndio?
Ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Na kuna mtu anaelewa yani zile swaga ambazo ni za kitoto, yani ni ujinga. Mtu anaweza akazielewa mbaya kabisa. Alafu mimi nikamwona yule ni mjinga, lakini yule mtu yani pale umemaliza, hutumii nguvu kubwa.
Mm.
Na kuna mtu mpaka umpate lazima uhaso.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu hawa tofauti. Kuna mtu ukimwambia ni kinywa siwezi kulala bila kuongea na wewe, huo ni uongo.
Mm. Uongo kwa sababu gani? Mtu kweli hawezi, anatoa ya kwake ya moyoni.
Before mimi ulikuwa unalalaje? Kwamba ulikuwa ulale?
Eh? Alikuwa halali sasa baada ya kukuona wewe yani anatamani akuambie hata usiku mwema. Kwa nini?
Kwa hiyo kuna swaga, yani kuna mtu swaga unazompa.
Mm.
Kuna hivi unajua kuna mtu anaweza akakubali mahusiano na wewe kwa ajili tu na maneno unayompa.
Sasa hayo ndo yanajenga mahusiano ambayo yanasumbua huko mbeleni.
Hapana.
Mtu anadanganya tu kwa vimaneno, akiingia kwenye mahusiano mapigo.
Siku ya kwanza mtu apime kwa siku ya kwanza.
Mm.
Ndio maana anakwambia
Wewe umesema kwamba mtu kuna swaga tu zikishapita basi.
ndio, yani kuna maneno, sio maneno hayo kwamba nikikuona kwenye glasi, hapana, maneno yako mengi.
Mm.
Wewe ni mwanaume unajua maneno mnaotumia.
Hebu niambie wewe maneno gani yashawahi kutumiwa kwako?
Sasa nataka nivuje siri.
Shemeji yako atakasirika navuja siri zake. Kwa hiyo kuna vitu mtu akikwa, yani hata wewe unaweza ukampenda mwanamke, umemwona tu yule pale, either amevaa sketi fupi ukapenda tu miguu yake.
Ehe. Ndio. Mm.
Lakini kuna mtu Juma akamuona huyo huyo mwenye sketi fupi, akatamani hata asimuone, yani akafunga hata macho.
Mm. Mm. Ah, natafuta hata kanga nimvalishe. Upande wangu hapa hapa yani.
Eh?
Nishazungumza.
Umesema?
Umesema Juma nikakutolea mfano mimi, yani nikiona mtu amevaa sketi fupi nitatafuta hata kanga nikamvalisha.
Wewe hujaelewa, yani nimemaanisha hivi.
Mm.
Kuna mtu anampenda mtu kutokana na miguu yake tu.
Yes, ndio.
Lakini kuna mtu huyo huyo mwenye hiyo miguu nikimuona natamani nibadilishe njia.
Mm. Kwa sababu ya kuvaa sketi fupi. Au kutokana na yani hapendi yani ile miguu yani.
Sio sketi fupi, yani hivyo. Lakini wewe ukiona ndo unavurugukiwa kabisa, ukiona mtu anavocheka ndo kabisa umedata.
Mm. Yani unachanganyikiwa, yani hutaki kuelewa kabisa.
Lakini kuna mwingine yani mwingine sasa akimuona anavocheka, anaweza kumwambia mnyamaza bwana.
Wewe una
Umeona eh? Kwa hiyo kuna watu wawili tofauti. Wewe unachokielewa, unachokipenda ni tofauti na mimi ninachokipenda na ninachokielewa.
Ndio ni tofauti kwa sababu mimi si wa kike na wa kiume. Tuko hapa.
Hata tukiwa wote, yani hata tukimkalisha hapo mwanaume mwenzako, wewe unaweza ukanipendea mimi ninavyoongea hivi, alafu kuna mwingine atamani hata kusikia.
Mm. Eh. Tamani kusikia sauti. Ah, ngoja nikwambie kwamba mimi nataka unielewe kwenye swala moja. Kuna swala moja hapo naona unanikimbia.
Okay. Twende, twende.
Uliniambia kwamba mtu akidanganywa kwa maneno ambayo ni mazuri kwa siku moja tu amependa.
Tayari anaingia kingi. Yeah.
Sasa na mimi nikawa na swali hapo, nikakusikiliza kwanza.
Okay.
Je, kama hayo maneno ni ya uongo?
Ndo maana ni
Kwa sababu sasa hivi wanaume wengi yani kupita kwenye flow, ni chapo tu. Kuna AI siku hizi, unapita AI hapo, mambo yako vizuri.
sawa. Na upendo ka ukijua siku ya kwanza ndio yale maneno yatanishawishi, si ndio?
Uh-huh.
Ndo kama nyie wanaume ukiona tu shwaka katizo umetamani, si ndio?
Eh, ndio. Mm. Eh, ndio.
Sasa mimi naweza yale maneno siku ya kwanza nikapenda the way unazungumza, lakini sijui ndani una nini, kama ni upendo wa kweli au ni umetamani kama kawaida ya wanaume kutamani.
Mhm. Mm. Ehe. Mm. Mm. Mhm. Kumbuka hapo ushaingia kingi, umeshaanza kumpenda.
Kuna kumove on. Ndo maana unaambiwa kwenye mahusiano au uchumba, kabla ya kuingia kwenye ndoa ndo unatakiwa uchekeche kwa hali ya juu.
Mm. Mm.
Yaani ukiingia huko ndani umemaliza, lakini hapa kwenye uchumba unatakiwa uchekeche.
Mm. Mm.
Na siku ya kwanza huwezi kujua mtu ananipenda au ananitania. Naweza nikakutana tu na wewe.
Ehe, aya, amekwambia maneno mazuri, kinachofuata kingine labda.
Tunaanza mahusiano, mawasiliano, sio mahusiano, mawasiliano kwanza.
Mhm. Mawasiliano. Mhm. Mm.
Na kuna mtu anaweza kukutana na mtu siku ya kwanza anakupenda, akadanganyika na maneno, na siku hiyo hiyo kazi yake ikaisha.
Mm. Ikaishaje hapo sasa?
Eh?
Eh.
Wewe umeelewa, kazi yake ikaisha. Alafu kuna mtu mpaka kazi yake iishe ni muda mrefu, hata mwezi.
Mm. Sasa kwa nini eh, sio mwezi, miezi 6 7.
Umeona eh? Sasa ndo maana kuna mtu siku ya kwanza kazi yake inaisha, alafu kuna mtu anaweza mkaa kwenye, yani mnawasiliana as rafiki tu, rafiki tu, hata miezi 6 hata miezi 7.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watu wanatofautiana, lakini kitendo cha wewe kumtuma rafiki yako aje anitongoze na kushusha, yani kama ulikuwa kwenye 100 na kupeleka mpaka 0.
Ndio. Hata moja hamna.
Hata moja sikupi na kupeleka kwenye 0. Sasa unashindoje, yani unashindoje kuzungumza? Na umesema sasa hivi kuna AI, mtu una download maneno, unafanyaje?
Sasa unakuta mtu hawezi, unajua kuna ile mwanzo yani kumfuata mtu yani inakuwa ni pagumu.
Unashindwaje? No, huko ndani tutafanya nini?
Kwa sababu unaweza hujaionaga
Kama day one huwezi kuniface kwamba Esther nakupenda 1 2 3.
hujaionaga labda mtu anamuona mtu anasema kumfuata tatizo namba shida, na ambia sasa hauna namba mtu fulani.
Sasa mimi ndo nakwambia, yani ukitumwa, yani upande wangu na kuweka 0.
Kwa nini sasa?
We, yani kwa nini ushindwe?
Sasa unakuta yani ile wasiwasi.
Huko ndani tutaishije?
Sasa kuna ile mkishazoeana, yani mkishaanza kuchati nini mawasiliano, mkishazoeana yanakuwa kawaida.
Sasa hapo ndo pale umeona hivyo. Ndo maana unaambiwa kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ni watu hawa wawili.
Mm. Ndio. Wawili. Mm.
Sasa wewe unataka tuwe na ndoa ya watu watatu au mahusiano ya watu watatu. Ndo pale nataka nikwambie kitu, mimi kama mpenzi wako tuzungumze kitu.
Mm. Mm.
Huwezi kuwa na maamuzi mpaka ukamuulize rafiki yako.
Sasa jaribu kufikiria kweli umemfuata mtu umempenda ukamfuata. Kwanza kumsalimia yani akaitikia kama hataki.
Lazima uhaso. Yaani wewe unataka tu direct free.
Hataki haya. Ukambembeleza kwenye namba akakuchomolea. Sasa hebu jiulize ni aibu gani unayorudi nayo.
Lazima uhaso. Tena hiyo ndo heshima. Lazima uhaso. So the direct ya
Sasa ndio hiyo measwa amekukatalia kabisa na namba yani amekaza yani.
kukukatalia kuna vingi. Sijakuelewa, usumbufu au na mtu wangu.
Mm. Ah, sasa usumbufu wapi?
Utajuaje kama nina mtu wangu?
Hilo swala la kusemaga watu wanasemaga wana mtu wake ni tatizo sana.
Hapana, sio tatizo. Au unakuta mtu ana malengo.
Basi.
Mimi nina mwanaume na mwanaume wangu.
Mm.
Aidha tunachezeana au hatujui tunahusiana kuhusiana na nini, maana vitu vipo.
Mm. Mm.
Sitaki mtu mwingine aingie, sitaki mtu wa tatu. Yaani hata kama yule nilio naye sijui tunahusiana na nini, lakini sihitaji mtu wa tatu aingilie kwenye mahusiano yangu. Wala sitaki mtu ambaye atakuja kunisumbua 1 2 3, hapana.
Mm. Mhm.
Ndio maana ukinifuata kuhusiana sijui namba na kutolea out.
Sawa, umesema kwamba upendi mtu labda atumwe labda kwako. Pengine leo labda wewe ukitumwa akakwambia Esther, yani kwa nini sasa?
Yeah. Siwezi.
Yani Esther nini? Mi mdogo wako kabisa yani pale yani nime fall in love.
Siwezi.
Eh? Kwa nini sasa hutoweza?
Siwezi. Yaani kwanza hapo kwanza nawe naanza kukushusha.
Mm.
Yaani washindwa kumfuata mtu fulani.
Sasa unaweza ukamfuata akakuchomolea aibu ikawa.
Hawezi kuwa na aibu, mwanaume hutakiwi kuwa na aibu, unatakiwa upambane.
Sasa sio mm.
Yaani mwanaume kawaida, mwanaume ameumbiwa mateso, mateso yenyewe ndo kama hayo.
Mm. Mm.
Umefuata day 1 kachomoa.
Mm. Tu.
Na kama ni wako, hata ukifuata day 6 akikuchomolea, kuna siku tu ataingia kingi.
Mm. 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 Ah, ataingia kingi miezi 10, si unashatafuta mwingine ase.
So umependa.
Umependa ndio lakini da.
Lazima uhaso.
Ah, kuna kuaswa lakini inaweza.
Yaani lazima upambanie.
Kwa hiyo unataka sema kwamba unaweza ukaenda miaka 2 mtu anakuchomolea tu.
Inategemea sasa na wewe una moyo gani au una malengo gani. Unaweza ukaplani. Siku ya kwanza umeenda akakuchomolea. Hiyo ni swala la kawaida.
Mm.
Kuchomolewa siku ya kwanza swala la kawaida.
Kawaida hilo kawaida eh.
Mara mbili swala la kawaida. Unaweza ukajiwekea. Huyu mtu nataka nikae mwezi umepita amenichomolea.
Mm.
Unatafuta mbinu. Mwanaume unatakiwa muwe na mbinu. Shida sasa ni moja.
Mm.
Ndo kama hivyo unakuja uniambie eti wewe sasa nikilala na kuona kwenye glasi, sisi siwezi kula ugali naogopa kukutafuna.
Ndio. Mbinu gani? Mbinu na eh?
Unatakiwa uwe na mbinu nyingi. Umekuja mbinu ya kwanza nikachomoa, tafuta mbinu nyingine.
Mm.
Uje na ladha tofauti tofauti.
Sasa sikia, ukawa na mbinu labda ukanunua hata iPhone 16 ukampelekea, akaichukua, afu bado akakuchomolea.
Alafu kuna wanawake ukitanguliza pesa mbele utalia.
Eh. Mm. Sasa sikia nikwambie, wadada wengi sasa hivi wako wanatanguliza pesa mbele.
Lakini hawatangulizi siku ya kwanza, sidhani.
Ah, sio siku ya kwanza tu.
Kama akikutangulizia siku ya kwanza kwamba ni unaniomba namba nikakuingizia masuala ya hela,
Anaweza akakucheki. Ngoja nikwambie, kuna wadada ambao ukikutana naye, ngoja, kuna wadada ambao ukikutana nao, yani wanatetemeka. Unaweza kukutana na mdada ukamwomba namba ukamwachia na 5,000 ya vocha. Eh?
lakini sio yeye ametaka, ni wewe umependa.
Sio yeye ametaka. Wewe unataka sema ukimwachia namba na 5,000 ya vocha hatakutafuta. Lazima atakutafuta.
5,000 sio kitu.
Sio kitu ndio, lakini hata ni ya vocha tu hiyo.
5,000 sio kitu. Yaani tena ukinitangulizia ile na kushusha thamani mbaya kabisa.
Vocha 1,000, vocha 1,000 kumbuka unaunga dakika za kutosha.
Yaani ndio maana nakwambia kuna watu aina hizi mbili. Upande wangu sijawahi kumpenda mtu kutokana na fedha.
Ah, sasa labda huenda pesa uko nayo. Ndio maana wazi.
No, sina. Sina.
Ndio, ndio maana wazi.
Yaani kwanza yaani ngoja nikwambie Tobias, wewe hapo sasa hivi umekutana na mdada anajielewa, lakini kuna mtu ambaye hajielewi, ukimpa hela anachanganya.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani hata hiyo 5,000 kwa amemaliza.
Ana eh.
Ukikutana na mtu anayejielewa, yaani unaanza tu siku ya kwanza unampa hela, atakudharau na hata kukubalia.
Mm. Mhm. Ehe, twende.
Kwa nini?
Mhm.
Yaani anaona kama vile sijui umemuonaje, kwamba zile namba anauza au yaani mimi nimekupa namba zangu unanipa 5,000 kwamba nilikuwa nakuuzia au.
Ano. Mm. Kwamba alikuwa mm.
Lakini kuna mtu ukimpa 5,000 yani anatamani hata atafute na namba ya aina ya kama ni ya Halotel akupe na ya Tigo umpe tena 5,000 nyingine.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wa aina mbili.
Mm. Wawili. Mm. Kwa hiyo unashaurije tukae kwenye upande gani?
Ushauri wangu sasa kwa vijana wa kiume, usikubali kumtuma mtu.
Mm. Mm. Peleke maua.
No, usipeleke chochote.
Eh.
Yaani shida yenu sasa mnafeki maisha. Ndo kama wewe Tobi, umeplani labda tayari umeshampata huyo mtu, upo naye kwenye day 1 mnatoka out, utaenda kwa gift ni azime zile raba zako nyeupe, naomba lile koti lako la jinsi, nipe na ile suruali yako.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Eh, lazima kila kitu. Mm.
Unaenda kwa msichana siku ya kwanza anakuona he, mbona yani gentleman gentleman.
Mm.
Alafu ukienda siku ya pili sasa akaingia kwenye maisha yako ukawa so gentleman tena. Hiyo ni aibu.
Eh, upo upo, ni kweli.
Kwa hiyo yani kuwa real na maisha yako. Unacho onyesha unacho, huna onyesha huna. So au ndo kama hivyo umeniona labda ibadani.
Mm.
Jumapili tumekuja kanisani, ndo tabia za vijana wa kanisani hizo.
Mm.
Jumapili kaja kanisani kamuona msichana fulani yule pale. Jumapili ijayo atarudi sasa, azime suti, avae suti, avae kiatu kimechongoka, sijui nini.
Mm. Kwa nini umetolea mfano kanisani?
Kwa sababu yani kanisani ndo sehemu, muda mwingi nipo kanisani.
Ah, unakwenda kanisani kutafuta nanili, eh.
Muda mwingi nipo kanisani, kwa matukio kama hayo na uzoefu nayo na nayajua.
Mm. Unayaona, eh. Mm.
Sasa unakuta siku ya kwanza kaja mbona kavaa tu kawaida kama wewe umevaa shati lako hivyo.
Mm.
Siku ya pili sasa ndo anataka sasa atume makombora, aje na suti, aje sijui na nini, simu kila saa, ashike simu, anakuta hata ongei na simu muda wote yuko hivi.
Mm. Mm.
Huo ni uongo. Kuwa na uhalisia wa maisha yako.
Mm. Mhm.
Huna Wewe kaa huna, mwanamke atakupenda hivyo hivyo. Mbaya ni ile unajionyesha unacho, akishaingia kwenye maisha yako sasa ndo watu wanaachika vibaya, mnapigwa matukio.
Alafu una. Mm.
Kwa nini? Alijua kabisa mwanaume huyu ana hela, ana nini, ana kila kitu.
Mm.
Akiingia ndani una, akipata mwanaume mwingine nje ambayo anazo na yeye matamanio yake yalikuwa hayo, lazima upigwe matukio.
Mm. Mm.
Ndio maana matukio mengi mnalaumu wasichana na mlaumu wanawake, kumbe nyie ndo vyanzo.
Yeah, unapigwa. Mm. Sio vyanzo, unakuta kweli kuna sababu, kuna mambo unakuta hayajakaa sawa.
Nakuta ndo kwenye mahusiano mwanzo mwanzo wewe unakopa hela kwa marafiki zako, unanitoa out, unanipeleka sehemu fulani.
Mm.
Siku sasa tukiingia huko ndani, out unaisikia kwa majirani, unaishia kuona kwenye TikTok.
Mm. Nasema imekuwaje tena?
Kwa hiyo ndo maana yani matukio yanakuwa ni mengi.
Mm.
Kwa sababu gani? Nyie wenyewe mnayasababisha, mnakuwa vyanzo.
Mm.
Ishi maisha yako.
Sawa.
Huna, jionyeshe kweli huna, mtafute wote. Sasa wewe unajionyesha una, pengine mimi matamanio yangu sasa Esther, natamani mwanaume mwenye gari, wengine wanazima hadi magari.
Kweli. Mm. Wanazima gari kabisa.
Natamani mwanaume mwenye gari, mwenye kazi nzuri, mwenye fedha, anayevaa raba tu, ambaye anavaa chomomoyo tu, anayechomekea tu.
Mm.
Sasa zile siku za kwanza ukanionyesha hivyo, kumbe umeazima vya kaka yako au mjomba au rafiki yako.
Mm.
Nikaja kuingia huko ndani hauna. Ndo hapo ndoa nyingi zinavunjika kutokana nini? Vitu vidogo, kuishi maisha ambayo unafeki maisha. Ishi maisha yako yale yale, akikupenda amekupenda kweli.
Mm. Mm.
Sio kwamba umemfekia akaingiza tamaa. Na vingine watu wanawake wanakuwa na tamaa, ana tamaa yule kwa vile ana iPhone, ngoja niingie, naweza nikamdanganya huko ndani akaniachia ile simu.
Mm.
Kumbe mwenyewe umeazima uje nayo kanisani Jumapili tu. Kwa hiyo hiyo ni mbaya
Sawa, tumeambiwa tusiwe waoga, umetolea ushauri mzuri sana. Labda kuna mwingine,
kabisa. Mwingine au ushauri mwingine tu, zingatia afya yako.
ushauri mwingine. Kwa hiyo nataka sema wanaume tunaingiaga mkenge.
Mkubwa mno.
Sasa pengine ndio njia ya kumpata huyo mtu.
No, yani ndo maana nikakwambia kama huna yani kuwa true.
Mm. Sasa ngoja nikutolee mfano, ngoja nikutolee mfano. Si nachukua niwe mkweli.
Okay? Yeah.
Labda mwanzo mwanzo unaigiza alafu mwishoni unakuja kumwamchana ukweli unaambia sasa ana mimi kwa kuwa ushanipenda alafu tuko kwenye mahusiano, mimi kweli mimi sina kitu.
No, nakuacha.
Sasa si umesema ukweli?
Ukweli ungetakuwa yani kusema ukweli.
Sasa ukimwambia ukweli mwanzo anakuchomolea.
Yeah, sio matarajio yake. Vipi mmeshaingia kwenye mahusiano akakuchomolea?
Sasa ndo.
Maumivu ni yapi?
Mm.
Nipe sababu, nipe jibu moja.
Ndio.
Ndo umeniona day one huko kawaida maisha yako hivi vitu biasa ulivyo.
Mm. Mm.
Ukanifuata nikakuchomolea.
Mm.
Ukamwona mwingine ukaishi maisha ya kufeki, tukaingia kwenye mahusiano.
Mm.
Niko kwenye mahusiano na wewe tayari penzi nakwambia ni penzi kilo 150.
Mm. Mm.
Nikakuchomolea ndani ya tayari tupo kwenye mahusiano. Ipi na maumivu?
Mm. Ah, zote zina maumivu.
No, day one hatujajuani chochote.
Mm. Zote zina maumivu.
Haina maumivu kama ya kuingia tayari kwenye.
Lakini nikwambie kitu, na wadada nao wasipende, na wadada nao wasipende yani yale maisha fulani hivi.
Kila mtu ana matamanio yake na matarajio yake.
Ila yani ukweli ni kwamba, ngoja nikwambie, ukweli ni kwamba wadada wa sasa hivi bila pesa, umfuate tu umwambie sina kitu, atakwambia sasa wewe tutaishije?
Yani
Hawa watoto watakula nini?
no, huwezi kumnyokea direct yani siku ya kwanza ukamwambia Tobi, mimi naitwa Tobias bwana, nimekupenda sina hata 100.
Sasa nimekwambia hivi, ndo maana nakwambia hivi, utaenda na pigo ambazo ni nzuri. Mwishoni akisha kukubalia, utamchana ukweli, utaambia bana hapa 1 2 3.
Hiyo ndo mbaya.
Sasa kwa nini?
Maana yani akitokea tu mwingine kajichanganya anavyo.
Mm.
Sina muda na wewe.
Sheina.
Ndio hivyo. Basi sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Kubwa kuliko tu ni wewe kijana, iwe wa kike wa kiume, kuwa na misimamo, na wewe pia unaituma kutongozewa, na kwambia tu tunakushusha thamani watoto wa kike. Pambana kivyako ili uweze kumpata yule ambao unamtaka, lakini kwa soga ambazo zinatakiwa ziwe za kwako. Usimtegemee Juma wala Joni akutupie nyavu alafu wewe uingize tu ndoano, hapo utakuwa umeupiga mwingi.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo cha msingi, fanya kile ambacho unatamani wewe mwenyewe kwa moyo wako.
Mm.
Umempenda Amina, mfuate Amina mwenyewe, lakini usimtume Juma kwa Amina. Baki salama, kuwa na siku poa.